Jacqueline Wolper unafahamu amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 12, na kwenye siku yake kuzaliwa aliweza kufanya vile vile party ambayo alialika rafiki zake na watu wake wa karibu, au sio? Sasa ameweza kuposti by the way kile ambacho kiliendelea, kwa sababu unajua kama ni party ambayo aliifanya huko kimya kimya, watu walikuwa hawajui. Yeye ameweza kushare kwenye Instagram yake sasa kueleza kile ambacho kiliendelea kwenye hiyo party. Kwanza ameweka video moja alafu akaandika, oh, ilikuwa mchana siku yangu ya kuzaliwa tarehe 6 mwezi wa 12. Nilikuwa na Dallas, mwanaume aliyenipa jeuri mjini. Huwa simsahau kabisa na amekuwa ni mwema sana kwangu. Ni kaka yangu pia, kaka moja kushukuru. Pia nilikuwa Tandika na wafanyabiashara wenzangu wa Tandika na Kigoma chetu cha Kiswazi, yani tulikuwa happy. Thank you so much Wolper family, chini ya kiranja mkuu akamtaja hapo, sambamba na akawataja watu wengine wawili hapa, bila kusahau wote tuliokuwepo pamoja. Siwezi kuwatagi wote, but I got you my people. Mimi nasemaje, nawapenda sana nyie watu, mnanipenda mpaka mnaboa, mie nawapenda too much. Umeona eh? Sasa hiyo ni posti ya kwanza. Akaja akaweka posti nyingine ya pili, na hii ameandika, ilikuwa dina tarehe 6 mwezi wa 12 Hayati Kilimanjaro, walini host vema. Thank you Hayati, thank you my only one baby love, my moonlight. Ulikuwa mbali lakini ndugu zangu na marafiki zangu walikula keki kwa niaba yako. Hey, we love you so much with my BFF na my family. Nilikuwa happy sana walai, I'm humbled, you know. Sasa hizo ni posti mbili ambazo Wolper ameziweka kuelezea kile ambacho kilitokea kwenye wakati anasherehekea birthday yake. Mchana anasema alikuwa na Dallas. Kwa wasiomfahamu Dallas, Dallas ni mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper kimapenzi miaka ya nyuma kidogo, na jamaa alimpa jeuri kweli kweli kama Wolper alivyoandika hapo, kwa sababu jamaa alikuwa don kweli kweli, ana mawe ya kutosha. Alimfanya Wolper atambe mjini, lakini kwa bahati mbaya akaja kuachana, kila mtu akaendelea na maisha yake. Kwa hivyo design kama Wolper akamkumbuka, akaamua kumwalika kwenye birthday yake kipindi kwa mwaka huu 2019.
Yes, ni kweli na mimi nimependa kitu kimoja. Kwanza tumpe hongera kwa kusherekea siku hii salama kabisa, ni siku muhimu kwake kama tunavyosema. Lakini pia unajua hii ni kama vile kumjali mtu fadhila, unajua. Na hii kuachana wanasema si vita na wala si ugomvi. Ndio maana Wolper kaona kuna haja basi ya kumwalika mshikaji Dallas kwenye sherehe yake hii ya kuzaliwa, na amekiri kabisa yeye ndio alimpa jeuri mjini, na ni kweli kabisa. Ni wanawake wachache ambao wanaweza kufanya hivi, kutambua michango ya wapenzi wao wa zamani kama hivyo, kumsaidia katika vitu vingi, kumsaidia kipesa hasa, unajua zile. Kwa hiyo kwake yeye akaona kuna haja basi kwenye siku hii muhimu kumwalika mshikaji na kusherekea naye. So mimi nimependa sana, na hata mshikaji pia kwa upande wake lazima amejisikia vizuri kuona kabisa mwanamke wake wa zamani amethamini, lakini pia anatambua yeye ndio ambaye kuna wakati alimtia jeuri hapa mjini. Kwa hiyo ilikuwa ni issue poa sana kusherekea na mshikaji, lakini pia hata na ndugu zake na washikaji, ilipendeza kwa kweli.
Sawa, kuna kwenye posti ya pili anasema kwamba mpenzi wake ama huyo bebi wake hakuwepo, alikuwa mbali, unaona na anasema kwamba ndugu zake na marafiki walikula keki kwa niaba yake. Sasa huyu mpenzi ni nani? Unakumbuka kuna siku nimeweka story hapa ambayo inamuonesha Wolper na Young Killer kitandani nini, wanabebishana wenyewe, kuna maneno wanaambizana. Unaona kabisa kwamba ni watu ambao wana mahusiano zaidi ya urafiki, unaelewa eh? Sasa sijui kama huyu bebe ambaye anatajwa hapa ni Young Killer ama ni yupi. Na unafahamu wote hawa wamekuwa wanakwepa haya maswali. Ukikutana nao huko mitaani ukiwauliza kuhusiana na mahusiano, sio Young Killer, sio Wolper, wamekuwa kama wanaficha ficha hivyo, hawataki kuyaweka wazi sana, unaelewa. Lakini Young Killer kwenye siku ya kuzaliwa ya Wolper aliweza kuweka ile video ambayo inamuonesha yeye akiwa na Wolper, and then wananongonezana vitu na nini, yani michezo fulani hivi ya watu ambao wapo kwenye mahusiano, sio tu kama washikaji.
Alafu pia ukiangalia pale ile video, taa zilikuwa kama vile zipo kwa mbali sana, yani mwanga hafifu.
Kuna giza kama linakuja linakataa.
Linakuja afu nakataa ile giza la kushawishi. Unafahamu magiza ya kushawishi, magiza yanaitwa hayo.
Mimi sijui sasa hapo. Sijui giza la kushawishi ndio giza gani?
Yaani kulikuwa hakuna mwanga, alafu walikuwa watu wawili tofauti.
No. Yes, ndio hilo anakuambia kwamba giza linakuja kama linakataa hivi. Young Dee, I mean, TID anakuambia yani kokoto inakuja kama Chris Brown, mara inaenda kama nani nani hivi. Unaona Kwa hivyo giza linakuja kama linakataa hivi, ndio giza ambalo lilikuwepo hapo. Yaani Kuna mwanga kidogo na kigiza fulani hivi, kwa hiyo ngoma ipo katikati.
Na nilikuwa najiuliza kitu kimoja. WOLPER kipindi hichi amefanya siku hii yeye binafsi, umeona, yani kwa siri mwenyewe tu, yeye kaita watu wa karibu, ndugu zake, marafiki, lakini hakualika media yoyote ile, hakuifanya ikawa kubwa, yani kila mtu aifahamu. Aliamua tu yeye mwenyewe na familia yake na washikaji zake kufanya peke yake. Nadhani inafika wakati hata mastaa wanaona kabisa, nadhani kuna haja basi ya kufanya vitu private, unajua, kwa sababu ya mwaka jana alifanya public, watu wengi walifika, alifanya pale Mwenge Life Club na kulikuwa na watu wengi kabisa, ilikuwa ni sherehe ya watu wote, japokuwa ni ya kwake yeye, lakini kila mtu alikuwa na uhuru wa kwenda pale, media zilikuwepo na aliingia kwa mbwembwe kwenye kiti kile cha kama malikia fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo aliiweka wazi na watu wengi aliwaalika, waandishi na watu wengine, lakini hii akaona kipindi hichi mwaka huu aifanye kimya kimya, au pengine huyo bebi wake amemshauri bwana, hapana, kipindi hichi hebu ifanye peke yako tu na watu wako wao wa mtaani nini, marafiki zako na watu wengine baadhi, si watu wote kuja.
Nafikiri ni kutafuta tu tofauti, kwa sababu huwezi ukafanya kitu kile kile miaka yote. Alafu unaelewa tena WOLPER ni Mchaga. Akiona pengine mambo ya kibajeti kifedha fedha hayako vizuri, yani usitegemee kama anaweza akapoteza hela zake hivyo yani. Yani katika mastaa ambao wanazojua hela, basi Jacqueline WOLPER ni miongoni mwao. Anapambana sasa hivi, anashona mwenyewe na nini. Unakumbuka kipindi kile ndo alikuwa anaanzaanza tu, hata mwaka jana ambapo anafanya ile party yake, maisha kama ndo alikuwa anaanza hivi ya kibiashara, unaelewa? Na kipindi kile ndo alihojiwa akasema bwana yake mzungu sijui na nini, unakumbuka zile tambo zake. Umeona? Kwa hivyo ni swala tu la mabadiliko, sio utafanya kitu kile kile miaka yote, unaelewa? Na ndio maana mwaka huu ameifanya tofauti, imekuwa ni party fulani hivi ambayo amealika washikaji zake tu wa enjoy, wapate muda wa kujiachia, kubadilishana mawazo na vitu vingine kama hivyo. Ni siku ya kuzaliwa, siku special, umeona? Kwa hivyo at least anatengeneza utofauti tofauti kila mwaka, sio kila mwaka vinakuwa vinafanana.
Ya, ni kweli huo ni utofauti, na unajua pia kuna wakati kuna haja ya vitu kama hivi kufanya private, unajua, kwa sababu ukisema uifanye public watu wengi wakaona, kuna mapungufu yanaweza kaonekana na watu wa mtandaoni wale ambao wa mjini wakaanza kuyatumia kukushambulia. So unaweza kama kufanya utofauti, lakini pia kuepusha baadhi ya vitu, kwa sababu unajua kuna watu wapo kuona kafanya hivyo, hebu tuone yale mapungufu, tunaangalia yale madosari ambayo yapo katika sherehe yako na kuanza kukosoa. Ndio maana kama kufanya hivyo, na nimeona Zamaradi kama vile amempongeza kwenye post yake.
Yes, baada ya kuonekana kwamba amemwalika Dallas, unaelewa, kwa sababu by the way wanasema kwamba jamaa, yani unajua zamani kidogo alikuwa yuko hivyo, yuko njema sana. Siku hizi sijui hali yake na sijui pengine yuko wapi, unaona? So unaona kabisa kwamba tangia ameachana na WOLPER, watu nao wakaanza wakaacha kumfuatilia Dallas, na yeye jamaa akaendelea na maisha yake. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye pengine alikuwa anajua yuko wapi, labda watu wake wa karibu na watu ambao wanamfuatilia kiundani zaidi, unaelewa? So kwa Zama ameweza comment hivyo kwa sababu anaona kama amempa ile heshima. Walikuwa kwenye mahusiano zamani, alimfanya WOLPER akatamba kwa kuendesha magari mazuri, akae nyumba kali na nini, unaona Lakini mwisho siku waliachana na nini. Kwa hivyo hakuna tena ule uadui, ushikaji unaendelea, na ndio maana WOLPER anasema ni kama kaka yake, wanasaidiana kwenye vitu vingi sana. So yeah, maisha inabidi yaendelee, ila sijui kama masuala ya kupasha viporo, je, yanaweza yakatokea.
Si makaka baba. Sasa hivi mtu na kaka yake. Sasa najiuliza mtu ambaye yuko na WOLPER sasa hivi, Bill na Nandy, wale mtu na dada yake tu, yani hakuna ubaya wote. Najiuliza sasa mshikaji wake sasa hivi baada ya kufahamu kwamba Dallas alialikwa nini naye akuwa hayupo, kale kawivu, unajua huyu ni mpenzi wake wa zamani.
Si kizungu tu, unajua, si kizungu tu watu wanaalikana nini afu maisha yanaendelea. Si ex bwana, kwani tatizo liko wapi hapo?
Kwani kizungu kivipi yani?
Ex kizungu? Yani kizungu yani haina noma.
Anapita kizungu tu.
Kiroho safi. So sijasema anapita kizungu. Yaani kwa maana ya kwamba yule ni ex wake, si ndio bwana? Amemwalika, ex amekuja kusherehekea, basi kizungu tu, kila mtu aendelee na hamsini zake. Baada ya hapo WOLPER anaenda kwake, jamaa anarudi naye kwake. Ama
Kizungu tu. Sawa.
wewe ungekuwa unge mind, kwa ungekuwa wewe ndo mtu wa WOLPER sasa ndo haupo, alafu unaona WOLPER akamwalika ex wake.
Mimi ningechemsha samaki nikanywa mchuzi.
Ala. Sema mimi kifupi, mimi kuongea kwenye roho yangu, yani ingekuwa ni mimi nisingeruhusu, kwa sababu jambo la kwanza, ukiwa na mpenzi usikubali mpenzi wako aendelee kuwa na urafiki na ex wake.
Kwa sababu ex wake anamjua madhaifu yake.
Hiyo. Bas, majibu ndo hayo. Yani anajua vizuri weakness zake. Kwa hivyo Hata akiamua kusema anamuhitaji kwa vyovyote vile, akimwamulia atampata tu. Kwa hivyo mimi siwezi nikaruhusu.
Watu wenye uzoefu wao wao.
Kikawaida tu, yani psychological iko hivyo. Yani uwezo kaniambia kwamba yule yuko naye, alikuwa alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Anajua da, huyu bwana nikimwambia hiki hachomoki, nikimfanyia hiki hachomoki hapa, unaelewa?
Kwamba nikimbambanya wapi? Nikimshika hapa nyuma ya kisogo hapa, kwenye kichogo hapa.
Bwana bwana. Majanga hayo, majanga hayo.
Kwamba sio kuna kodi, kuna sehemu za kupoint.
I don't know, unaona mtazamo gani mwana SNS? Niambie, unaweza kukubali pengine mpenzi wako awe na urafiki na ex wake na waka hang out kama hivyo, kupelekana sio kwenye birthday na nini, unaweza kuruhusu kitu kama hicho? Hebu share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.